Tumeumbwa na uvumilivu, letungejua anayopitia, ungemuonea huruma. Usaliti wa kwenye ndoa na marafiki, jua moyo na mchoma, atalea mtoto si wa kwake, hiyo kawaida kwa wanawake. Eti boda boda chaguo lake, shida kuivunja ndoa yake. Oh mama mama, kila tabasamu lina historia, kila tabasamu lina maumivu. Hii ndiyo nyuma ya tabasamu. Kila tabasamu lina historia, kila tabasamu lina maumivu. Hii ndiyo nyuma ya tabasamu.
Je, nipigwe mimi vibao? Mtizame vile macho walu walu.
Mama.
Wa Msimbazi. Mimi mwenyewe nguvu sina. Kwa hiyo deal na jamaa yako. We muache, ipo siku yake. Gana zoroga na nyamumo.
Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba baba. Hebu naye. Yaani ana kazi ya kututisha tu mundani kila siku jamani. Ah.
Usimwone na tabasamu, jua moyoni ana maumivu. Ndivyo tulivyo binadamu, tumeumbwa na uvumilivu. Letungejua anayopitia.
Watoto wake wana tabu sana.
Yaani mpaka leo bado hujawazoea tu. Mimi mwenyewe hata wanishughulishi.
Nimeshazoea, ila nashangaa tu wanavyoingilia maisha ya watu.
Hawana lolote, ni kwala ya bure tu. Ukitaka kuhama wanakuzuia kwa sababu hii nyumba ndio biashara yao. Tutoe kodi ili wapate kula. Kwangu watakoma. Wakileta mdomo tu, hata mimi pia ninao. Yaani tutachambana mpaka asubuhi.
Kila tabasamu lina maumivu, hii ndiyo nyuma ya tabasamu. Ayo, hivi angefanyaje nambieni, kama sikuamua kunyamaza.
Makaa inakuwaje? Shwari baridi. Au sio? Bwana vipi wazee? Mambo vipi? Shwari. No. Mamtu vipi? Vipi mamtu, mbona mapema sana maskani?
Nimekuletea mwanao. Maana leo kuanzia asubuhi ni baba baba, nikaona nimlete.
Kwa hiyo itabidi leo niachie maana naonekana amenimisi sana. Au sio mama?
Yaani yupo hivyo alivyotulia. Akikuona sijui anakuonaje.
Sipo na babake.
Sawa.
Huyu mimi nitabaki naye. Alafu baadaye nitakuletea.
Kumekucha huko.
Au ndo tumeletewa notes.
Nenda kafungue.
Tulivyo binadamu, tumeumbwa na uvumilivu. Letungejua anayopitia, ungemuonea huruma. Usaliti wa kwenye ndoa.
Mfuta ya umeme. Sio mna kazi ya kujifungia tu ndani kama utumbo.
Hela umeme ipi?
Kama umesikia bwana nipe. Au nataka nirudie kama vile natangaza matangazo ya vifo hapa?
Kwani si alikuja yule ndugu yenu sijui nani Gaza huko. Kaja akataka hela umeme, nikaingia ndani nikampa.
Haya tangu lini? Na yeye ameanza lini kumpa Gaza hela?
Bwana mi kaja akaniambia nataka hela umeme. Nikaingia ndani nikachukua nikampa. Akaondoka.
Yaani huyu Gaza jamani, Gaza jamani. Na wewe kwa nini umpe au unamwogopa?
Kama nyinyi ndugu yenu wenyewe mnamwogopa, mimi mpangaji nitashindwaje? Ovyo. Njaa tu.
Kama sikuamua kunyamaza, mengi yanamuumiza, usimuone anajiliwaza.
Mke wangu, unafanya nini tena hapa? Mimi nakuahidi mke wangu hili jambo halitajirudia tena. Yaani nakuahidi halitajirudia tena mke wangu.
Mimi ndio tunaishi hapa ndani mimi na wewe. Sasa tukazungumza tukamaliza, maisha mengine yakaendelea.
Hivyo uzungumze na nani?
Mke wangu, tukiwa tu bahati mbaya shetani alinipitia tu pale.
Shetani yupi? Shetani yupi?
Huyu shetani mbaya amenipitia tu mke wangu.
Hivyo Santana una akili kweli wewe? Eh? Hivi unajua unanifedhesha sana wewe mwanaume wewe.
Mke wangu. Sasa mke wangu unaondoka. Unafikiri mimi nitabaki na nani hapa? Na sintaishi mkiwa.
Ebo, eti nitabaki na nani? Utabaki na nani? Kamchukua yule uje ukae naye hapa. Yesu ni wa maana sana kunizidi mimi. Tena Santana.
Mke wangu, sikiza nikwambie. Sijafanya chochote mke wangu, mimi sijamfanya chochote. Yaani tulikuwa tumekaa tu pale tukazungumza mambo yetu, wewe ndio ukatokea, lakini kwa pia
Bwana hebu nyamaza. Kelele. Umsogelee kitu gani? Hivi unanifanya mimi punguani sana wewe Santana eh? Au unaniona mimi sasa hivi nishakuwa mtoto wa miaka 2 humu ndani? Nikufumanie kelele nikiongea. Mimi nikufumanie wewe guest na mwanamke. Tena nimefanya kugonga ni kwamba ule mlango mmeufunga mule ndani. Mwanamke amevaa kidude hapa, yani wala upati shida, yani unafunua tu unavuta. Tena wewe usinipe kesi Santana. Santana usinipe kesi wewe.
Mimi sijafanya chochote kikweli mke wangu.
Yaani laiti ungekuwa unanijua kwenye nafsi yangu ungenyamaza, kwa sababu unaweza nikakuchinja humu ndani wewe. Mbwa wewe.
Mke wangu.
Hivi umekosa wanawake wote kwenda kutembea nao mtaani huko? Unaenda kutembea na yule mwanamke yule, hali ya kuwa unajua familia yake na mimi hatupatani hata kidogo.
Mke wangu usichukue hasira kiasi hicho tafadhali. Mimi nakupenda mke wangu.
Wewe si hujui mimi thamani yangu? Sasa subiri nikuache kwanza. Ondoke kwanza.
Mke wangu.
Hebu niache bwana. Ah.
Sasa mke wangu unaenda wapi sasa?
Naenda wapi kuhusu nini?
Kuanzia mbaya kwanza kukimbia kimbia. Nimechoka.
Miguu yenyewe sasa yote imeenda upande.
Haya jamani, vipi kuhusu ile umeme huyo jamaa uko uani?
Eti wamempagaza.
Umempagaza?
Eh?
Ah, toka lini Geza kapoela umeme?
Na mimi nashangaa. Na amefanya hivyo makusudi kwa sababu anajua fika hatuwezi kumuuliza Gaza.
Makubwa leo. Sasa fanyeni mpango basi kuhusu ile kula mchango.
Ah, mama, mchango tena. Mimi sina hela. Labda huyo mwanao kutoka kazini sasa hivi.
Kazi ipi ambayo umenipa? Basi ya mambo hayataisha.
Yanaishaje kirahisi hivyo? Na unataka kutolewa roho hapa.
Ndio aje nitoa sasa.
Ah, ndio utoe hela.
Jamani, msinumize kichwa. Kwani hizo chapati hazijanunuliwa?
Mimi ndo sina, kama hivyo nitaenda kula kwangu. Wewe msinihesabu.
Kama hataki kuoga mama cheni.
Huyu naye kusikia kwenyewe usikii na unapenda umbea kuliko kula.
Maskini mwanangu. Ah, mimi nishamaliza. Narudi zangu ndani, lakini leo mlo.
Mimi sitaki mama na chapati zangu hazitoki. Kuna mpangaji wako kule chumba cha mwisho kule. Yule anabadilisha wanawake, yule anabadilisha wanawake kama nguo. Mfuate akupe hela. Mfanye maarifa, mimi sina.
Mshukulani sabuni, achane lainika funga butu. Talainika zote hizo nywele.
Kwani Datuma wewe mpaka uchangie mada ambayo ikiongelewa? Sio unanyamaza tu.
Taenda ndiyo, nimekaa hapa.
Afu ndio wafanya leo biashara yangu haijatoka.
Kwani unatoka naye kufanya nini hapa nje? Si basi Datuma, watu washamaliza kuongea unaongelea nini? Ah.
Kila kwenye tabasamu nyuma yake kuna
Mke wangu, usifikie hatua hiyo tafadhali. Naomba unisikilize. Haya mambo yanazungumzika, ni mambo turudi ndani tuzungumze tuyamalize. Unatoka huku nje mke wangu, tunagombana, tunalumbana, tunaongea kiasi hichi, tunapa faida nani kwenye mtaa wetu? Tunamfaidisha nani kwenye mtaa? Mimi kweli nimekubali nimekosa, kosa nimelitenda, basi nimekiri. Mke wangu, rudi ndani tuzungumze tuyamalize tafadhali. Ili jambo halitajirudia tena mke wangu, nakupenda. Nimekwambia nisamee mke wangu, hutaki kunielewa.
Hivi wewe kujua kama wewe malaya ni nani? Mtaa mzima huu una taarifa kama wewe nimekufumania. Una mke mzuri lakini bado utosheki, unaenda kufuata vile vijipepsi vilivyonyookeana.
Haya mambo tumeshajadili, yaishe, ifikie muda tuseme basi nimekubali nimekosa. Ni mwanamke gani asiyekubali msamaha wangu wewe? Kweli mke wangu huna huruma kiasi hicho?
Sitaki. Wewe una huruma? Mimi sitaki mazungumzo na wewe. Yaani sitaki mazungumzo na wala vikao na wewe. Wewe ulichonifanyia fikiri ni kitendo kidogo hichi? Kunidhalilisha mtaa mzima naangaliwa mimi. Na tena kelele. Sitaki nakwambia mazungumzo na wewe. Alafu bado nikae niendelee kung'ang'ania humu ndani. Maisha gani? Kwanza haya maisha tunayoishi humu ndani Santana, wewe huna akili. Kwa maisha gani humu ndani? Chumba kimoja hicho hicho tunakaa humu ndani, vitanda humo ndani, majiko humo ndani, sufuria humo ndani, lakini bado unanisaliti shenzi wewe.
Alafu niendelee kukaa hapa kwa tukio unanifanyia? Kila mtu ananicheka mimi. Wafikiri mashoga zangu watanionaje? Nimekufumania gesti na mwanamke bado ning'ang'anie humu ndani mimi.
Mashoga zako mke wangu, mashoga zako na maisha yao, na sisi tuna maisha yetu. Usiasikilize mashoga zako mke wangu, tusiwape nafasi mahasidi mke wangu.
Yaani we mbaba, yaani laiti ungenijua nilivyokuwa nimebadilika roho sasa hivi. Santana nitakufanya kitu kibaya, yaani heri yako uniache niondoke. Emsogea.
Usimwone na tabasamu, jua moyoni ana maumivu. Ndivyo tulivyo binadamu, tumeumbwa na uvumilivu. Letungejua anayopitia, ungemuonea huruma. Usaliti wa kwenye ndoa na marafiki, jua moyo unamchoma. Atalea mtoto si wa kwake.
Shikamoo dada.
Marahaba, kwema.
Ni kama si tu kwema dada yangu. Nimemfumania mume wangu na mwanamke mwingine.
Mfumanie mumeo na mwanamke mwingine ndio uje na mabegi. Bite mdogo wangu.
Dada, wewe unaona swala ni dogo hili. Tumegombana, mimi nikaamua niondoke zangu.
Wanaume wa sasa mdogo wangu wana changamoto. Usigombane kidogo na kuchukua mabegi kuja kwenu. Hizo ni changamoto mdogo wangu za wanaume.
Sasa mimi nitafanya nini dada? Alafu mimi sio kwamba nilipanga kuondoka moja kwa moja kwangu. Mimi nilikuwa namtingisha kibiriti tu mume wangu. Lakini yeye cha ajabu hakunizuia dada, akaniacha niondoke. Mimi ningefanya nini?
Baby, mbona upokee simu?
Ah, chana naye baby.
Baby, nakuomba upokee simu tafadhali.
Chana naye mshikaji msumbufu sana baby wangu.
Mimi nitaamini vipi kama ni mshikaji? Naomba nione.
Ndio maana tunagombana mpenzi wangu. Nishakwambia ni mshikaji na maana uniamini au?
Nitaamini vipi kama ni mshikaji wako? Je, kama ni wanawake zako wanapiga simu?
Ndio maana tunagombana bwana. Mimi nishakwambia ni mshikaji wangu na maana hujanielewa. Hujanielewa bado.
Wewe ndo zako kila siku una kazi ya kunidanganya. Mimi najua una wanawake zako, una kazi ya kunidanganya kila siku. Mimi nitaamini vipi kama ni mshikaji huyo? Wewe sawa, tuendelee na mambo yako.
Napenda. Nini shote ni yote. Moja. Mapya hayo. Na vipi?
Mama, niweke basi ugali kidogo na vidagaa.
Ugali je? Wewe si umesema unaenda kula kwako? Leo uliutangazia umma hapa kama unaenda kula kwako.
Yaani wewe mama una upendeleo sana wewe. Gaza hapa hatoi shilingi 100, lakini akija pana chakula utampa. Ila mimi tu.
Tamkate ugali ya ugagaza. Wewe si unapika chapati? Si wasuka wewe. Hizo hela zako wewe zaenda wapi?
Wewe unachekesha kweli wewe. Huyo Gaza apita kwa wapangaji wote akusanya hela hapa anachukua na kukwambia akwambii. Mbona bado unampa chakula?
Usinitafute maneno. Tena usinitafute maneno. Tena ondoka. Hapa hamna ugali wala nini. Timu wako ule. Hakuna ugali hapa.
Hakula nani.
Sasa. Ndio natuwekea sahani hapa iondoe. Asubuhi sikaturangishia hapa na maji chapati yake ya papuri. Wewe atakaliwa.
Wewe na utashiba haraka. He.
Ana choyo, unaona tena saidi.
Achana naye.
He?
Usisuse kula mwanangu, achana naye. Sogea kula.
Nasuse mwache.
Msikilize mwanangu, kula. Achana naye huyo.
Mwache bwana.
Kula mwanangu.
Ukarea surayo.
Usuraye.
Bite mdogo wangu, umetingisha kibiriti na kimejaa. Na hali hii ilivyokuwa ngumu mdogo wangu, sijui tutaishije.
Sasa dada, kama kweli mume wangu mimi ananipenda na anakiri kwamba mimi ni mke wake wa ndoa, tena wakufa na kuzikana, kwenye shida na raha, anawezaje kutembea na mwanamke mwingine tena mtaa huo huo? Si ni kunidhalilisha huku dada?
Mdogo wangu, ndoa zote zina changamoto. Hata hao wanaokaa kwenye ndoa pia wana changamoto. Hata mimi dada yako, umri huu niliofikia pia nimepitia changamoto nyingi. La maana hapa, rudi kwa mumeo, hakuna suluhisho.
Na nampenda kweli mume wangu, lakini kitu ambacho mimi nashangaa mpaka sasa hivi najiuliza, ameniachaje mimi niondoke?
He? Mamdogo. Umeachwa. He. Sasa itakuwaje?
Karibu, sehemu ya kulala ipo, lakini kula ndio mtihani. Nyaso,
Bema.
hebu kaangalie shughuli zako, ngoja nini sasa hapo?
Usimwona na tabasamu, jua moyoni ana maumivu. Ndivyo tulivyo binadamu, tumeumbwa na uvumilivu. Letungejua anayopitia, ungemuona
Unaniona tu niuliza sufuria, unajua nitakuomba.
Yaani hata kama ungekuwa na njaa ya kufa, nisingethubutu kukupa chakula changu.
Nenda uko na shepu yako isiyoeleweka. Kwa chakula gani basi?
Sina muda kujibishana na wewe. Kwa hiyo kuungaunga.
Wewe kwa kula gani? Kwa wali na maharage.
shida kuivunja ndoa yake.
Johari, shoga yangu, siamini nilichokiona leo.
Mbona nishtua? Kitu gani hicho?
Kwanza si umesikia kuhusu Bite kumfumania mumewe na Kidoa? Si umelisikia hilo swala?
Nimesikia, imekuwaje?
Unajua tumefanya timbwili. Mtaa tumeutikisa. Unajua tumeutikisa? Hey. Narudi njiani nakutana na mumeo Kiza na mwanamke wamekaa katika kile kibanda cha Santana.
Kiza. Huyo mwanamke ni nani?
Kwa mwanamke simfahamu, lakini kwa ile mkao walokaa wanaonekana kabisa wale ni wapenzi.
Aha. Ndio maana kuanzia asubuhi nampigia simu yangu apokee simu. Hivi Kiza ananifanya mimi mjinga sana eh? Ananiona mimi mpumbavu, si ndio? Yaani tangu asubuhi nampigia simu yangu apokee, na hapa yenyewe nimetoka kumpigia simu pia apokee simu yangu. Siwezi kukubali.
Saizi huko naona wanajivilia, wanaenjoy na wanajilia vyao.
Siwezi kukubali. Siwezi kukubali kabisa yani.
Nistiri.
Hawezi kunifanya mimi mpumbavu.
Shoga yangu, naomba unistiri. Kwa sababu mimi nakujua vizuri sana unavyompenda mume wako. Hauongei kitu kwa yule mwanaume. Akaenda akakubana ukaja ukanitaja. Sasa hole wako nitaje. Na ukinitaja nikigundua umenitaja, huu mguu hutouona tena hapa kwako. Nimemaliza.
Sikiliza nikwambie shoga yangu. Hapa hakuna kubanwa, hakuna kushikwa kushikika. Lazima niende huko huko, hawezi kunifanya mimi mjinga. Siwezi kukubali.
Sasa ona uenda wapi sasa?